The farm where we've learned about growing and taking care of our potato varieties, Manitou, Marquise, and Arizona. Now, I'm very sure you're curious to find out what happens immediately you harvest, and that is exactly where we're going to right now. So come along with me. Let us meet our experts in this department. Hi, Kemboi.
Hi, Ngina, karibu, karibu.
How are you? Asante sana.
Asante.
Leo tumekuja hapa tujifundishe what happens to potatoes immediately we leave the farm, si ndio?
Karibu, karibu, yes.
Na nimeambiwa wewe ndo expert hapa.
Kabisa.
All right, so let's start.
Sawa. Viazi yetu inapotoka kwa shamba, tunamwaga hapa hivyo.
All right. So,
Tunavuna kulingana na field ama kulingana na variety.
all right.
Tukimaliza Marquis, tunaenda Manitou, tunaenda Arizona.
All right. Sasa kama hapa ile variety ambayo tuko nayo ni right.
Ni Marquis.
Next step.
Yes. So tukitoka hapo wakati tumemwaga pale, tunaakisha mashine. Inaenda, kuna wamama ambao wako pale mbele ambao watachakakua yale ambayo labda imekatwa, ile ambayo ni na shida mbalimbali. So tunatoa pale, na pia inapokuja kuna wakati msimu ambaye kuna wakati ambapo ina choto. So tunakuja tunaangalia ni imekana, tunapima na chombo hiki.
Is it any specific yenye inafaa kutumika kwa masuala ya agriculture ama what sort of thermometer is this?
Yes, ni ya viazi tu. So tunaangalia kama ni joto sana tunasimamisha kwa shamba, kwa sababu hataki kuwe na joto sana.
All right. Sasa joto sana itakuwa kama iko kwa 40.
Itakuwa 40 something, 30 40s.
All right. Na ile ambayo inatakikana kwa viazi ni ngapi?
Inastahili kuwa 23, 24, 23 na kurudi chini. Yes.
Na mtapima kama viazi ngapi hivi ndio muhakikishe mnafanya the right thing?
No, tunaweza pima karibu 10 kulingana na mali na pia wakati inafunwa.
All right.
Kuna msimu ambaye haina mvua, kuna joto chingi pia unaangalia. Tunafuna mpaka saa 5 kwa sababu hatutaki kwamba iweze kuwa joto sana kwa sababu ni mbegu.
All right.
So tukitoka hapa hivyo twende tuangalie mahali tunafanyia grading pande pale mbele gani?
So hapa ndo tunaita hiyo grading.
Grading, yes.
Right.
So unapoangalia hapa kuna viazi, kuna sizes yote kwanza vile imetoka kwa shamba, kuna sizes zote.
Yes.
So hapa tunaangalia kama hii, tunaangalia kama hizi, unaona hizi tuna, yes, alafu tunatupa hapa hapa, ndio hizi zingine, yes, kama hiyo ina.
Right. Hizi tunatoa. Oh, hii kama hizi. Ndio kiazi yako ifanyike hivi. Ni nini inaweza kuwa inafanyika shambani yenye itakupata upate mazao kama haya?
Kuna shida wakati huu kuna mvua, na wakati kuna mvua na pia kuwe na matope, unaweza pata majeraha, unaweza pata jeraha kidogo hivyo, na ikipata jeraha hivyo na ifunikwa na matope, hiyo ugonjwa inaingia ndani ama haitapona kwa sababu imezuiliwa na matope.
All right. Oh.
So unakuta kwamba inaoza ikienda ndani, ikiingia ndani.
Right. Ikienda ndani. Alright. So hizo ndo tunatoa.
Yes, tunatoa hiyo na tunatupa hapa, alafu inarudi pale.
Alright.
Inarudi pale. Unaona mahali kuna huyo mtu ambaye anatoa.
Hapa chini.
Yes, tunatoa pale. So kwa sababu viazi yetu ilikuwa ni imechanganywa yote, imetoka tu kwa shamba, tunaweka web hiyo.
Alright.
Unaona hiyo web?
Yes.
Kuna web sizes ndogo. Kuna size ndogo inaingia hapo na size kubwa inapita ambayo haingii pale. Ndio ile pale tuangalie. Unaona ndogo inaingia hapa, inatoka inaingia hapa.
Ndogo inatoka, inaingia hivi. Right.
Ile kubwa inaingia pale.
Pale. Right.
So kwa sababu tulikuwa tumefanya grading ya kwanza kwa size kubwa kubwa, hii ni size 1 na size 2.
Right.
So size 1
Kwa hivyo kwa grading tunakuanga na size ngapi?
sizes tatu.
Right. 1, 2, 3.
Kuna size 1 na kuna size 2 na kuna 60 plus ambayo tunapea processors.
Hiyo ndo tunaita size 3.
Size 3. So hiyo ni kubwa sasa.
Alright.
Kwa sababu hiyo inaenda inatoka tu, alafu tunabaki na mbegu tunaweka kwa dry wall pale.
Alright.
So
Ndo ukuwe na mbegu mzuri, size yake ni gani?
size yake ni hii, ile ambayo imeidhinishwa na KEPHIS ni kutoka 28 millimeters to 45.
Alright. Sasa kama hapa ni gani?
Hii ni hizi. Hii ni size 1.
Hizi mbegu kama hii ndo mzuri ya mbegu.
Yes. Yes.
Alright.
Alafu kwa yote pia ni mbegu, lakini unaona size sasa, hii ni size 2. Hii ni size 1, hii ni size 2. Hii inaanzia 45 to 55. Yes.
Right.
Alafu kuna kubwa zaidi ya hii ambaye tunaiweka, tunafanya 60 plus ambaye tunapea processors. Hii inaketi inakaa pale ndani kwa muda kwa sababu ni Marquis, inaweza kaa miezi 4 5. Tunaita KEPHIS wakuja waangalie kama ime break dormancy. Na kama watapata hii, hawataki hata cream. Wanataka tu viazi ambaye iko sawa.
Inakaa vizuri kabisa.
Kwa sababu hii unapopanda kupanda, sehemu hii itamea peke yake, inawacha sehemu hii. Viazi mzuri ni ile ambayo inatoka kila mahali.
Yes.
Sprouts zinatokea sehemu zote, unaona.
Yes.
So hizi hatuhitaji.
All right.
Yes.
Tukimaliza hapo tunaenda wapi?
Tunaenda kwa dry wall pale. So tunataka kuangalia ni sizes, sehemu sizes mara mbili pale, size 1 na size 2.
Right.
Alafu unaangalia machine hii inapo sehemu kubwa kwa hii machine ni rubber, sababu hatutaki viazi iweze kuumia. So sehemu kubwa ni rubber.
All right. What do we call this machine?
Box tipper. Yes, this one.
Right.
Ikijaa hapa ni automatic inafanya ina sense, so inaenda pale. So ukiangalia sizes ambayo tulikuwa imetoka pale ni size 1 ambayo imetoka ndio hii sasa.
Oh. In the small size.
Small size, yes, ambayo tunaiandika hapa, tunaangalia, unaona size 1 kuna nini ndani?
Right. So hii ni grade 2.
Grade 2, yes.
Pia hizi zinatumika kama seeds.
So, hii kwa sababu ile ingine tumeuza tayari kubwa kubwa.
Hii ile inaenda kwa market for people to consume.
Yes, hiyo imeenda sasa hiyo.
Right.
So hii tunakata hivi. Unaona?
So ukiangalia hivi hii unaona iko sawa.
Iko sawa.
Right.
Kuna unaweza pata dudu, maybe dudu imeingia mpaka sehemu fulani hapo, ama kunakuta kwamba imekuwa nyeusi hapa hivi. Wakienda kupika chips unakuta kwamba ina shida ndani.
All right.
So tunakata hiyo, na pia uangalie rangi
Na tukishakata, what happens to this? Hii inakuwa kama tunatupa sasa.
No, tunatupa tu ama tunapa.
All right. Okay.
So pia hii ni shape ya Marquis. Marquis ni oval. Unaangalia ndani, umeona sasa kuna jeraha hapo, ni jeraha ya machine imekonga ya kufuna, ya kuharvest.
Ha, hapa tuko na kitu hapa. Mashine ile ya kufanya grading, ya kuharvest. Alright. So ni nini unafaa kufanya wakati una harvest ndo uhakikishe haupati majeraha kama haya?
Wakati unafuna unastahili kufuna wakati ambapo kuna unyevu nyevu kwa mchanga, siwe imekauka sana, kwa sababu itakonga mchanga ngumu ngumu, itakonga mashine hiyo.
Alright.
Pia mashine yenyewe inafaa iwekwe wrappers karibu kila sehemu, ili isikonge viazi.
Isigonge. Tunaweza kata pia hii.
Kata tu.
Ha, iko sawa.
Ona iko sawa, iko sawa, iko sawa kabisa, iko sawa.
Iko sawa kabisa. Alright. Shika hii. Tukate ingine.
Kata moja hiyo,
Hii moja. Ha, tuko sawa, si ndio?
iko sawa, iko smart, iko sawa, kwamba ni sawa kabisa.
Sasa hii inakupatia confidence, hii variety tuko nayo hapa tuko sawa. Alright.
Yes,
Na before tuende kwa hiyo next step, kwa ule mtu ambaye anatazama saizi, kwa sababu you people right here at Agrico focus on seed propagating, kuuzia wakulima mbegu, si ndio?
yes, yes,
Kwa hivyo ni grade 1 na grade 2 pekee inaweza tumika kama mbegu.
peke yake. Yes, yes.
Si ndio? Kuna ule mkulima pengine atachukua grade 3 yake aamue hiyo ndo atapanda.
No, kwa sababu kama hajachukua kwetu, so anaweza chukua vitu vyake kwa sababu hajachukua kwetu, lakini akifika hapa mpaka tutampea sizes, hiyo sizes mbili.
Ni umuhimu wa kutumia hii 1 na 2 ni gani?
Ukiangalia, ukienda kwa hii kwa kunia moja ya 50 unaweza pata pieces 600 kwa mfano 600 pieces. Kwa hii unaweza pata 900 to 1000.
Right.
So ukiangalia na ile ingine kubwa unaweza pata 200 na ni kubwa kubwa. So unaona kwamba hata useme utumie hiyo haita utapanda makunia nyingi. Hii unatumia kunia 20 mpaka 22, na hii ni kunia 16 ekari moja,
Na hiyo ni kwa ekari ngapi ya shamba? Ah, so in 1 acre, grade 2 utatumia about 20 to 22.
20 to 22. Yes.
All right.
Alafu kwa size 1 ambaye ni hii tunatumia 16 bags ya 50 kilos.
Na ukipanda vizuri, umetunza shamba yako vizuri, wakati wa kuvuna unaweza vuna kama gunia ngapi?
Unaweza funa ya hiyo 50, unaweza funa kunia 200 na kwenda juu, 10 tons and above.
Really? Sasa hizo tukimaliza hapa tumekata, tumeona tuko sawa ndani, tunaenda wapi?
So yes. So tukimaliza hapa, kumbuka kwamba tulipokuwa pale tulipima temperature yake. Tulipopima temperature tunachukua kama maybe ilikuwa 30 ama 35 ama 40. Tunaileta kwa drywall pale ambaye tunapanga hapa.
Hapa juu mahali naona imeandikwa dry wall area.
Yes. Yes, drywall area.
So hiyo ni ile ya viazi tulipata kama iko 30 na 40.
Yes, na 40, yes.
Right.
So tunaweka, na pia kuna ile ambayo umefuna ina unyevu pale kwa shamba. Kama sasa inanyesha, bado tunaweka hapa hivyo, kwa sababu inaweza teremsha pia mpaka 7 8. So yote tunaiweka hapa hivyo.
Alright.
So tunaweka hapo hivi na tunaweka hizi magunia na tunahakisha hiyo machine inakausha na pia inachukua kutoka 40 inashukisha mpaka 16.
Naona umeweka magunia, umesema magunia inafanya kazi gani hapa?
Tumepanga line moja hapa na kuna ingine line nyingine pande ile na tukafunika hapa mbele. So tunafunika na hema juu Hiyo hewa isirculate pale ndani, ikiingia kwa hizi boxes. Ikiingia kwa hizi boxes, ikirudisha kutoka 40 mpaka 16 kwa usiku mzima mpaka kesho, maybe 30, 30 ama 36 hours.
Right. So ni kama inakaa hapa 1.5 days.
Yes. Then ikiwa hapa kuna majeraha ambayo ilipata hapa kutoka kwa shamba.
Right.
Hapa inapona. Inapona pole pole. Kwa sababu inapokongwa na isipopata baridi mzuri, kwa sababu ya ile joto inaoza ikienda ndani. Hata wakati una kinonda hapa itabidi utoe mkono ili kwa sababu ukisoia na joto itaendelea kuwa na usaha, utakuwa na usaha zaidi.
Itakuwa mbaya zaidi.
So tuna yes.
Kwa hivyo ikikuja hapa inapona. Right. Na baada ya hiyo 1.5 days tunakuja pia na temperature yetu, thermometer yetu tunapima tena.
No, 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 no. Hii ni automatic tu inapima mpaka 16. So ikitoka hapa tunapeleka temperature ya 12 degrees.
Wacha nipate kitu vizuri na nitakurudisha nyuma kidogo.
Yes. Nirudishe tu.
Hapa yenye tulileta ni ile wakati tulikuwa tunapima, tulipata iko na temperature 30 40.
Yes.
Tukaleta hapa ndio temperature irudi chini.
Irudi chini.
Imerudi to 16.
Yes.
Lakini pia kuna ile wakati tulikuwa tunapima temperature ilikuwa sawa kama 20s.
Yes. Bado itakuwa hapa tu.
Pia hiyo inakuja hapa. Kwa hivyo zote lazima zikuje hapa.
Inakuja mpaka hata ikuwe hapa. Na pia ile ambayo iko chini sana imetoka kwa baridi, imekaa kwa baridi sana, inakuja inarudishwa, inakuja 16 normal temperature.
Oh, okay. Na ile yenye ilikuwa 20 na yenye iko 40 zitawekwa kwa crate moja.
Yote pamoja hapa.
So hapa ni automatic, yote tu itafanya at once.
Yes, itakuwa 16. So ikitoka hapa inaenda 6, inaenda 12.
Alright. Okay. 12. Na hiyo 12 inafanyikia wapi?
Iko upande ile. So nikitoka sehemu hii takupeleka moja kwa moja mpaka kwa cold room.
Cold room.
So
Anaitwa nani? Serem.
Hi.
Habari?
Salama sana.
Sasa Kemboi anani hand over kwako.
Yes.
Unifundishe mambo ya cold room.
Yes.
Sawa, asante, asante.
Thank you so much, Kemboi. Nimejifundisha so much about grading area na drywall. Si ndio?
Sawa, tutakutana baadaye.
Aya, sawa sawa. So before hata tuingie huko ndani, pengine ututayarishe mentally ndo tujue tunaingia huko ndani, what is happening there. Na naona umevaa ni kama mtu anaenda snow room. Kunaendaje?
Yes, even by the way, even the names portrays here, it's a cold room. And this place is a cold area where we keep on keeping on potatoes for a quite number of time, for almost 3 months when it is inside there.
Right.
So here we have 5 cells, cold rooms. We have cell cold room 1, cold room 2, 3, 4, and 5.
Right.
Yes.
All right. So hizo the separate cold rooms ziko na different potatoes ama what's happening in the separate rooms?
Yes, they have separate potatoes, but it is only that when it has been harvested, there is a cell for ware and there is a cell for seed. Ware is a potatoes that we normally eat.
Right. Si twende tuone vizuri.
Yes.
All right.
Yes, let us go inside.
Great.
Welcome.
It's actually cold.
Now, this is now cell 1. This cell is normally meant for imports only.
Imports.
Yes, only imports only.
So when we're importing, which varieties do we import?
We import 3 varieties. We have Marquis, we have Mantu, and we have Arizona.
Oh, those are the varieties that we import. Which countries do we import from?
Yes, those are the varieties. We import from Holland, Netherlands. Yes.
Oh, all right. So cell 1 is for imports.
Now, this is L1 from imports. So even now, even if you see, this now, it's now empty without potatoes.
Right. Right.
Yes, this is currently we are still waiting for the potatoes to come in.
Potatoes. All right. So what do you record on this board?
Yes, this is where I record the varieties inside here. Yes, that's why you see Marquis, there is Mantu. So you might find here there is only 2 varieties or only 1 variety. So it depends on the time we have stored here.
Right. Oh, so wakati ulieka, how long it takes there, all of that is recorded.
Yes. Yes.
Great.
So here, potatoes will take here for one, it is in cold room. This cold room is cold room 1, where the temperature is around 3 to 4 degrees, where we keep on only seed.
Yeah.
Yes, those seed can stay for around 3 months to break what we call dormancy.
Right.
So after the seeds break the dormancy, that's now we call on KEPHIS to come and certify the seed. So after 3 months, yes.
So that has to be done after 4 months of storing them. So when we move to cell 2, what's in cell 2?
Cell 2 now, this is meant for our harvested potatoes. Once we harvested potatoes, we come for grading. After 1 day in drywall, we now bring on to cell 2.
Drywall.
So this cell is a cell of a temperature of around 12 to 13 degrees Celsius.
Right.
Yes. Now, after we keep on here, seeds can stay here on for 1 week. When the seeds stay here for 1 week, we later on to move to cold room 3, either 3, 4, and 5. That is now where the temperature is around four, is about 4 degrees Celsius to 3.
For the seeds. But now the ones that will sell to the processors can remain here.
Yes, that is only seed. Yes, that one we sell to processors remain in cell 2.
12 degrees.
12 degrees Celsius.
All right. But the seeds can only stay in cell 2 for a week.
Yeah. Just a week.
What challenge will happen if they stay here for more than a week?
Yeah, here we avoid what early germination. This here is somehow warm compared to the other cells. So once you bring here and you left more than a week, they start germinating before they break what we call dormancy. So we must stay here for 3 months.
Right.
That's the guarantee. And then now after breaking the dormancy, that's now we call on KEPHIS to come and inspect.
Right. And the ones we're selling to the processors, which are going to be left here because of the temperature being about 12 degrees, for how long can they stay here?
Yes. Yes. Even more than a month.
Even more than a month.
Yes.
So for the processors, they can stay in this temperature for more than a month.
Yes, but about the where cannot even stay more along here because most we have a lot of, when the customers here, yes, they keep on, they are blowing.
Oh, a lot of customers flow in. All right, but when a customer comes in, as Kemboi explained, tutatoa hapa tupeleke huko ipande hadi 16 tena. Si ndio?
Yes, after customer came in, we have another one here. This is called, what we call a dry wall. So we keep on here for a week, for a day, overnight to run.
Oh, this is another dry wall.
This is another dry wall.
Does it work the same way as the dry wall outside?
Yes, they work the same.
Right, right, all right,
So when there is a lot of customers, we need a lot of potatoes.
right.
We keep on here another one and then another one outside.
Great.
So this one now came on, he came here so that there is such air, we open for it to circulate inside to ensure they do what we call, they dry the potatoes.
Right.
Once the potatoes came here, there is a lot of sweat. Yes, so when you go direct to the customer, it's not impossible, it's not possible to keep out like that.
Right.
So we must try and then we keep.
Great.
Yes.
So can we see one of the cell rooms that has potatoes? Can we open any?
Yes, let us go to cell 5.
Cell 5, where we have the seeds.
5. This is 3, 4, and then 5.
3, 4, 5. All right, all right.
Yes.
Let's have a look inside. Also, you keep a record of when you brought them.
Yes, we always keep on the record.
So for every cell, you have to do a record.
For every, yes, for every cell, I have to do a record because I'm the stock controller.
All right. Right.
So once I remove them outside, I must subtract from what is inside. If there is an addition, I should have to do what called additional.
Right. And when KEPHIS is coming to inspect, do they do the inspection from this room or they'll have to check them outside?
Yes. Yes, when KEPHIS came on, first thing they're asking, which cell contains the seed we want to inspect.
Right.
If it is cell 3, I took them to cell 3. I showed them this is the line, this is the line from we need to inspect.
Oh.
Now, after that, they keep me an author, they authorize for me. So that time I call for an forklift driver to come and pick to outside.
Oh, all right.
Yes.
Great. Now let's have a look. This is 4 degrees.
Now, this is now 4 degrees.
Whew. What's the temperature outside here? Not in the cold rooms, in the cells.
This is,
Hapa mali tulikuwa tu tumesimama, mali tunatembelea.
yes, this, yeah, this around 12 to 13.
Hapo ni kama ngapi hivi? 12. Here it's literally 3. So what's happening here?
Now, we keep them in line. That's why you see there is this line, there is this line, another line, another one, another one, and then another one. So here, as you stand, this is Mantu, this is Marquis.
Right.
Yes.
So we can see the labels.
Yes, this one. Now, as you see this one, this is our trials. These are our inputs where we come and do what we call trials. We have another new introductory variety called Arsenal. We have Ponten.
So these are imports, but different varieties from the ones that from the Manitou, Arizona, and Marquis.
Yes, these are imports. Yes. Yes. And yes, so the two of them.
Right, right.
And there is this one called Napoleon, another variety.
Napoleon, another variety. So when you say you're doing a trial, what exactly are you doing and what does that process look like?
Yes, this process of doing trials, we come and plant this one to see how will it going to produce, how can it going to produce in Kenya.
Oh, grow, oh. Oh, so before you sell them, you have to do the trials.
I think, for example, even the Mantu, Topo Mantu and Marquis, I think they have done what called trial first so that they introduce now to the market.
Yes. To the market. Great.
Yes.
Right. So how many months have this one stayed here in this cell 5?
So but at most 3 months.
3 months.
Now, when you hold one of the potatoes, you feel there is a lot of cold.
Moisture, yeah.
Yes. And then when you left outside, you'll still see them sweating.
So they have to go back to the drywall to achieve a temperature of
They have to go back to the dry wall. A temperature of about 15 to 20.
16, yeah.
15 to 20 years.
So even for the seeds.
Even for the seed.
Oh, okay. All right.
Because you cannot take now a seed from here directly and go and plant when it contains a lot of moisture.
So as we finish up our tour in the cold room, just to understand the structure that is a cold room, what are the materials that are required, and also how do you do maintenance for this place to make sure that it's working efficiently?
Yes. Now, cold room, we have a control house there where always guides us about the temperature.
Right.
Yes, you might see when there is a problem with the temperature, this thing might fall down. The temperature will rise. So that is where I always monitor to see how the temperature plays, especially for seed, so that I understand seed should be in 4 degrees Celsius. So always when there is a blackout, you will see all the cells stop from working.
Right.
So immediately that thing guides us that this cell, there's a problem. We go on. That's why we have a backup of a generator, so that when the power go off,
Generator. Right. Does it consume a lot of power though? It does.
yes, it does.
It does. Any plans to probably go renewable energy sources? Because yeah, you must be using a lot on the grid.
Yes, consume a lot of energy. Yes, that's why.
Right.
So this soil, we always ensure they run smoothly and the temperature maintained constant.
Right.
Yes.
Na hii structure mtu mwingine akijijengea na eke mbao nini, will it affect?
Oh, but then this material, that depends on someone's care.
It's the best. So once we are done here, what's the next step as we leave the cold room?
Yes. Now, after I've removed my seeds to dry wall, now we go and pack them.